Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu, napenda nikuletee somo namba 30 inayoelezea historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kichwa chake cha habari kinasema Wafadu Najran, ujumbe wa Najran. Najirani ni mji uliopo kati ya Maka na Yemen. Kwa hivyo kulikuwa na ujumbe umetoka katika mji huu na kuja kwa Mtume. Tusikilize somo hili tuweze kuona nini kilijiri. Fi sanati al-ashirati, katika mwaka wa 10, wafada alayhi wafdun min Najran, min Nasara Najran. Katika huu mwaka wa 10 ulikuja ujumbe wa Wakristo kutoka katika mji huu wa Najran. Balaghahum khabarahu min muhajiri Habashati, ziliwafikia wao habari za Mtume kutokana na hao waliohamia Ethiopia. Waliohamia Ethiopia ndio waliowafikishia habari watu wale wa Najirani. Wakanu 20 rajul, na hawa watu wa Najirani Wakristo hawa walikuwa watu 20. Faqaraa alaihim ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ana, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomea Qur'an. Faamanu kulluhum, wote wakaamini. Fawabakhahum Abu Jahali ala islamihim, basi Abu Jahali akawalaumu juu ya kusilimu kwao. Faqalu lahu, wakasema kumjibu Abu Jahali, lakum ma antum alayhi, nyinyi mna yale mliokuwa nayo juu yake, walana ma akhtarnahu, na sisi tuna yale tuliyochagua kwake. Kwa hivyo walimpa majibu haya kwamba hana uwezo Abu Jahali ya kuwalazimisha imani ambayo yeye anaitaka. Kwa hivyo hawa walisilimu wakawa Waislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.